Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady ameonekana kumjibu bwana. Unajua watu wengi walikuwa hawaamini kwamba huyu mwamba ni kweli ndo anaye mchukua Zari kwa sasa hivi,
Au ndo wale wale tu wale watu ambao wajitokeza na kuandikia mtu ujumbe mrefu lakini hata amhusu kabisa.
kumbe hata
Lakini watu unajua walikuwa wanasubiria hilo jibu kwamba je, Zari atakuja kweli?
yeah. Yeah.
Umeona? Lakini imeonekana Zari ni ukweli alichokiandika Fredrick basi ni ukweli mtupu na kweli anampenda kama alivyoelezea mambo yake mazito kwamba yani hakutegemea kama one day kuna upendo kama huu ambao ameweza kuonyesha.
Yeah, kwamba alikuwa ameshakata tamaa kwamba katika hii dunia hakuna true love ambayo bado ina exist.
Hamna.
Haipo.
Kwa lakini akaja Zari kwa turudi akamuonyesha upendo wa dhati.
Akamuonesha upendo wa dhati.
Kwa turudi kama vile kwa nani, kwa Vanessa alikuwa ameshakata tamaa, akatokea Rotimi akamuonyesha upendo wa dhati na mpaka sisi tunaona wana furaha.
Yeah. Yeah. Kwa mwanaume Zari kwake ni kama vile malaika.
Ya, kwa hiyo yani Fredrick anamshukuru Zari kwa sababu Zari ndio ameweza kushow love ya yani moyo kwamba bana useme hivyo, watu tunajua kupenda, bado tupo tunapenda. Kwa hiyo acha usikate tamaa, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo aliye inaonekana ni Zari aliyemwambia mwenzie au jamaa.
Yani jamaa yes alimtongoza Zari, alafu Zari ndo akawa amempenda sasa.
Okay. Kwa jamaa labda alikuwa sidhani kama naye atakuwa na upendo, ngoja tu nijaribu, lakini ngoja nijaribu, lakini kumbe Zari naye akakuta yupo kwenye uhitaji wa kuwa na bwana.
Ngoja nijaribu wewe. Akakuta Zari anapenda kweli.
Alafu akaangalia sifa za huyo mwanaume akazipenda.
Kwanza mimi ya kitu ambacho nimependa kwanza ni umri.
Ya umri wake, umri umeenda miaka 44, maanake anamzidi miaka 4.
Yeah. Miaka 4.
Kwa hiyo hapo ni mkubwa.
Nzuri sana hiyo.
Nzuri sana. Yaani kitu kizuri sana kiukweli. Hapo mimi
Tofauti ya miaka 4, mwanaume ana umri wa miaka 4 mbele.
ya kwa maana yake huyu hata anamzidi kwa hata kimawazo.
Yeah. Hata kimawazo.
Umeona, hata kimawazo yani kwamba wanashare ideas zinakuwa nzuri zaidi, zinakuwa zinajengeka.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Sasa Zari the Boss Lady bwana amekuja kumwandikia kwamba thank you baby. Asante sana baby.
Okay.
Tayari hii. Ameandika tu asante sana baby.
Asante sana baby.
Alafu akaendelea kusema kwamba nina furaha sana kuwa na wewe katika maisha yangu. Glad to have you in my life. Anasema nina furaha sana kuwa na wewe katika maisha yangu.
Okay.
Anasema kwamba asante sana kwa kuwa na mimi na kunipenda mimi jinsi ambavyo natakiwa kupendwa. Alafu akasema kwamba I appreciate you.
Zari naye kaandika maneno mafupi lakini mazito.
Anasema asante kwa kunipenda mimi jinsi ambavyo natakiwa kupendwa.
Kwa kunipenda mimi. Yani natakiwa kupendwa. Kwa wale wengine huenda akina blaza zetu akina Chibu D Chibu D walikuwa yani wapo na Zari, lakini Zari ile point yani ile kiu yake haijafikia.
Walikuwa hawapendi.
Yani bado anaeleleo angani. Yani hajakamilisha ule upendo anaotaka, yani nataka nifikishe sehemu fulani, yani mtu akinipenda hadi hapa hivi nitakuwa na furaha sana. Lakini ndio hivyo, Chibu hakuonyesha labda. Zari, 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 zamani jamani, jamani. Umenichanganya sana.
Hatari sana. Huyu hapa anasema kwamba we love our in-law. Tunampenda sana shemeji yetu.
Au ni wagana.
Hawa ni mashabiki. Hawa ni mashabiki hawa.
Okay.
Kwamba Zari the Boss Lady tunampenda sana shemeji yetu.
Washemeji yep.
Sasa kwamba huyu ni nani huyu mwanaume huyu? Zari the Boss Lady ni nani huyu jamaa?
Watu muelewelewi kabisa, ndo kwa mara ya kwanza tu surprise. Watu hawaelewi.
Huyu mwingine anasema kwamba Mama T, can I celebrate our new in-law?
Yeah, unaruhusiwa maana Zari kasha ruhusu, kashathibitisha kabisa upinge.
Kashathibitisha wewe ni nani upinge.
Unajua bana, kwenye siku za kuzaliwa bana hizo waga kuna mambo mengi yanatokeaga sana. Kumbe hii sasa inaweza kutufanya tuamini baba zetu Nasibu tarehe 2 naye akafanya tukio kubwa sana. Akatangaza hata kitu.
Au ndio maana hata wale wamekausha kupost hata.
Inaonekana labda walikuwa wanajua mchongo mzima. Sawa na mimi bana, nimeamua kumtangaza shemeji yenu na wifi yenu muweze kumjua huyu ndo atakuwa mke wangu rasmi. Huenda tarehe 2 mwezi wa 10 katokea kikanuka kingine kwa Nasibu. Lakini ndo hivyo Zari mwenzetu mwenzake kishatangaza kwake na ameshajulikana.
Bwana Fredrick.
Fredrick, anaitwa Fredrick nani?
Si Fredrick
Anaitwa Fredrick Nwama.
Nwama.
Utakiwa muelewe shemeji yako ndugu yangu.
Ah,
Wewe ni shemeji yako brother.
Mi siwezi, amna, atakuwa tu ni mshikaji na mjua tu kwa sababu mimi nilikuwa nataka labda one day Zari aendelee kuwa na Simba. Lakini sasa hivi ndio hivyo sasa, manake undugu umeanza kufa na Zari.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi tayari nimeshaalikwa katika haya mahusiano. Hongera sana mama. Anasema happy birthday Mama T. Kwa sasa kwamba welcome Mama T. Yeah, Ghana. We love you over here.
Okay.
Tunakupenda sana huku Ghana.
Huko Ghana.
Kuna mesa kwamba anasemaje mwanamke wa Frederick. Tunakupenda sana zaidi ambavyo tunampenda Diamond.
La.
Kuna mesa kwamba don't misunderstand the friendship for bedmate. They are just friends. Kuna mesa kwamba huyu amekanusha kwamba hawa
Kwamba sio au sio wapenzi wao.
jamani si kwamba msichanganye haya mambo.
Haya mambo mkajua labda ni watu
Mkajua kwamba ni mtu ambaye wana date kimapenzi, lakini just my friend.
wanadate kimapenzi, hapana, ni marafiki.
Kwa huyu labda alikuwa anaongelea upendo ule si wa kimapenzi, au sio?
Hapana. Hapana. Yaani ile ujumbe wa Fredrick ule ni wa mapenzi. Na alichokijibu Zari the Boss Lady kumjibu kwenda ni yeye inaonyesha kwamba kapata mtu ambaye anampenda. Urafiki mbona upo tu? Urafiki inakuwa caption kubwa hivyo? Hapana, mimi napinga.
Unaona huyu hapa anasema pia kwamba please please stop. Jamani, hawajasema wanadeti. Anasema kwamba can't she have a merry friends again? Kwamba jamani, kwani Zari hawezi kuwa na marafiki wa kiume?
Okay. Lakini ukipitia ile nani kweli, eh? Kwamba hata kama tutaishi katika dunia hii, katika nchi hii, bara hili,
Hata kama hatutoishi katika hata kama hatutoishi katika bara moja au kwenye nchi moja, lakini siku zote utaendelea kuwa katika akili yangu na moyo wangu.
okay, nchi moja, akili yangu na moyo wangu,
Lakini hamna mapenzi pale ndugu yangu.
nakupenda sana
Hamna sasa kwamba utakuja nizalie watoto.
sasa amna, yale ni mengi zaidi, kipenzi cha roho yangu, eh? Kweli inawezekana ni ushikaji tu wa kawaida huenda, lakini tusiende moja kwa moja, lakini kuja kuangalia ujumbe wa Zari na ujumbe wa huyu Fredrick, basi unaona kabisa hawa kweli ni mtu na mpenzi wake. Ni watu ambao wana ushikaji hata kama basi wanaelekea kwenda kuwa wapenzi. Ni maneno mazito mazito wanaambiana.
Huyu anasema kwamba najua na haki ya kuongea kwamba kwa sababu najua ukweli kwamba hawa ni marafiki lakini hawadeti kimapenzi. Hiyo ndo fact.
Okay. Yeye anaongea hivyo.
Tuelewe lipi bwana? Mashabiki naona wamekataa.
Acha mimi niamini kwamba ni wapenzi. Wewe unaaminije? Wewe unaaminije?
Hawa jamaa
Wewe unaaminije kuhusiana na Fredrick na Zari?
hawa ni marafiki.
Marafiki. Okay.
Kuna mwenye anasema kwamba is that how people respond to their friends? Anasema kwamba he is her baby. You didn't see that.
Yeah, huyo ndio tuendelea kuungana.
Anasema kwamba so how you respond to your friends, man. Anasema kwamba and how she responds to her own friends. Anasema kwamba it's now a concern to you because I don't get it.
Okay.
Hayo ni maoni ya mashabiki hayo.
Mashabiki wanafunga ya kwao.
Kuna sasa kwamba Zari, wewe ndo unafanya nini kwenda huko? Kwa hiyo ushemeji umeisha. Ila wanawake kwa kweli akili zetu zote Mungu sijui. Anasema kwamba Mungu muumba ndo anazijua.
Hao ni mashabiki ambao wa bongo bongo wamechukia.
Hayo ni mashabiki. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.